Washirikishwe zaidi kwa sababu watamsaidia rais kuongoza serikali yake, kwa sababu wanaamini manifesto yake na walipigia debe na wanaielewa. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa matamshi yangu.
So hayo matamshi ulisema ikiwa yako kwa advice president ama president alikuambia useme?
Hiyo ni mambo yetu na rais. Najua sisi tunaongea, tunakubaliana. Ile nasema ndio ya rais, hakuna mambo ingine.
Okay.
Ibwega kiria giatuma kuria uu ukeja kwithira Amiru ibaburingire kura inyingi na narure Miru. Riria bwakurukire bwambire utwira DCI Kinoti i muntu muthuku, DCI Kinoti arengwa ngugine. Burachoka buratunenkera bwana Koome ari munene wa polisi na Koome nengirwo ngugine. Utikuona bandu batwi tutindene ya thirikari na uguo munini wa rais ya, lakini bara watwirire DCI Kinoti no muthuku wi aende Koome areja, alafu mmetoa Koome. Gintu kingi na ndenda mono wira antu, sijui kama nitaweka Kiswahili kidogo ndio usikie. Tayari mlima imegawanyika na mtu asikudanganye. Na wanasiasa wasikudanganye mlima ijagawanyika. Mlima iligawanyika kitambo. Ni kwa nini? Igita mpondekeza kwa Kimiru igita riria wanenkerwe giti twerwe giti kiabati gwita Professor Kithure Kindiki, lakini wakati huo hakuna mwenye alisema mlima imeguswa, sijui mlima imegawanyika. Saa hii tunaambiwa Kindiki ndiye anarudishiwa kiti yake. Mbona saa hii ndio mlima inakaa kama inaguswa?
Mimi hiyo sijui, kwa sababu hakuna kiti iko wazi hata moja. Hakujazwa na mtu, kiti imekaliwa. Tuseme ukweli, tuliongea mambo ya DCI Kinoti na nikamwambia ya kwamba hiyo kiti itarudishwa na kiti kubwa hata zaidi kuliko hiyo, na Bwana Japheth Koome akapewa kiti cha Inspector General of Police. Na siku kumetokea matatizo wakati ya Gen Z, Bwana Japheth Koome akajiuzuru. Watu ya Meru wamerudishiwa kiti kingine kubwa ya Commissioner General of Prisons Bwana Mwiti ambaye ni wa hapa Imenti. Kwa hivyo ile kiti ilikuwa Japheth Koome haijapotea, ile kiti imepatikana kwa sababu yule alikuwa Inspector General of Prisons. Kwa hivyo kwa sababu hii kiti ikiwa ile ile irudishwe na ile, lakini tume kiwango the same, kwa sababu Commissioner General of Prisons ni kiti kikubwa na ofisa huyo ni wetu, ni wa hapa Meru, Bwana Mwiti ndio Commissioner General of Prisons.
Kwa ndio nipe ndugu kwa sababu sasa inaonekana mmekosana na rais, utuambie Kindiki alikuwa anapendwa ama hakuwa anapendwa? Ukweli kwa wapi?
Mimi sitaki turudi hapo kwa sababu uamuzi nani atakuwa na President William Ruto. Kama alitaka kuconsult wabunge na wananchi, yeye alifanya consult. Hatuna vita, tunafanya kazi vizuri kwa sababu sisi ni watu werevu. Sisi watu ya nyumbani hatupigani kwa sababu hakuna kitu tunapigana. Alifanya consultation yake, uwe kama aliconsult wabunge akawasikiza, ya akasikiza, akafanya uamuzi wake, na nafikiri alifanya uamuzi ambaye ulikuwa unafaa kwa sababu alifaulu. Alitaka mgombea mwenza ambaye atamsaidia kushinda kiti cha urais na alishinda. Huyu huyu hakutaka huyu, kwa sababu uamuzi ulikuwa wa Mheshimiwa Rais kuamua ni nani anataka akuwe.
Deputy President uria wari UDA Secretary General Cleopas Malala twiri ajumbe mao ku mlima na no atwirire Governor Cecily Mbarire na mjumbe wa kuria Kikuyu ko agikinyiriria ndeto ino ngurani yaku na njumbe ya makana icimiwa ma yaumire ku?
Mimi sina shida na mjumbe wowote kwa sababu kazi ya naibu wa rais ni tofauti na kazi ya mjumbe, na mimi nafanya kazi chini ya rais, na rais ndio anaangalia kazi yangu na kuniambia vile naenda na kunigawia kazi kila siku na kunigawia kazi ya kutosha. Kwa hivyo kama kuna wabunge walikaa chini wakaamua labda hawapendelei mimi ama wangetaka niondolewe, hiyo pia ni haki yake. Ako na haki kuwa na maoni yake.
Lakini na maoni yake, lakini pia lazima akumbuke ya kwamba yule wana juu yake si hao walimchagua, alichaguliwa na wananchi. Lazima achukue maoni ya wananchi. Sijaona mbunge wowote ameenda kuchukua maoni kwa wananchi. Nasikia tu wanaongea na sana sana sikiaji wakiongea wakiwa kwa mlima, naona wakiongea wakiwa nje. Ingefaa uongee ukiwa hapa mlimani, usimame pahali mlimani uongee, ndio upate wananchi, ndio wenye kusema, ndio wenye maneno hii yote, hao ndio wa mwisho na ndio wako na nguvu ya kuamua ni nani atakuwa kiongozi, ni nani atakuwa kiongozi. The sovereignty of this country rests with the people of Kenya. Na ndio tunaenda uchaguzi kila mwaka, after every 5 years, wananchi wapate nafasi kuamua viongozi wao. Na vile nimekuambia ni social contract ya 5 years. Ningeomba tu kila mtu atulie. Mwaka imebaki mwaka 3, patie wananchi nafasi wafanye kazi yao, watapima. Rais atakuwa na nafasi, ataamua. Akiona Rigathi Gachagua wameendeshana mzuri, angetaka waendelee na yeye, ataamua. Hiyo uamuzi ni wake na hawezi lazimishwa ama kushurutishwa. Akiona hafai, angetaka labda achukue mwingine, hiyo pia ni haki yake. Lakini ile tunasema kwa ile contract tulipewa ya mwaka 2 na wananchi, hiyo lazima iheshimike, kwa sababu wananchi saa ile waliweka kidole. Najua rais alinominate mimi, akapendekeza mimi kwa watu ya Kenya. Watu ya Kenya wakaamua, ndio wenye kuamua. Ya rais ilikuwa pendekezo, lakini muhimu ni uamuzi, sio pendekezo. Yeye alipendekeza, wananchi wakaamua, wakasema huyu Rigathi Gachagua tumeona anatosha mboga, anaweza saidia wewe kama deputy president kwa miaka ngapi? 5. Tunauliza tu hiyo miaka 5 tulipewa na wananchi hawa kawaida, tupewe nafasi tufanye. Ikifika hiyo wakati, rais atakuwa na nafasi mwafaka ya kupima na kuangalia, kwa sababu uamuzi ni wake. Aseme okay, mimi nimeona huyu Riggy G tumeenda mzuri, wacha turudi na yeye kwa wananchi tuombe miaka ingine 5. Ama aone sana huyu Riggy G, naona bila yeye nikitafuta mwingine labda ndio nitakuwa na umaarufu zaidi, ama ndio ataweza kunisaidia zaidi. Huu uamuzi utakuwa wake. Sasa mimi sielewi hii kelele yote ni ya nini tukiwa katikati ya barabara. Tungepewa nafasi tusonge polepole, tumalize, tuendelee miaka ingine 2. Ile mwaka ya mwisho ndio hiyo ya hiyo maamuzi. Kila mtu apange siasa yake, mwingine apange siasa yake, mwingine apange siasa yake. Hata nimeona mwingine alikuwa anategemea, oh, sijui kama wewe unataka kusimama 2027 useme. Sasa mimi sijasema nataka kusimama rais. Mimi sijawahi sema mimi nataka kusimama urais. Mimi ni naibu wa rais, nimetosheka na ile kiti nimepewa. Hata rais tuliongea na yeye kitambo zamani, tukakubaliana vile tutaendeshana. Hakuna pahali mimi nimeshasema hata siku moja ati nitakuja kusimama 2027. Sijasema, sijafanya chochote ya kusema hivyo. So mimi nangeomba tu viongozi wakubali tufanyie Wakenya kazi. Kazi iko mbele yetu ni mingi. Sasa ni miaka 2 na wananchi wako na expectation iko hali ya juu sana ya mambo mingi sana, na kusema ukweli hatujafanya ile tuliahidi, tuko nyuma sana. Sasa tungepunguza vita, tupunguze kelele, tuache kupigana, tuache kupangia wengine, tuache kufikiria vile tutafukuza wengine. Hiyo sio wakati ya kufukuza watu. Juzi siku ile tulikuwa na hii shida ya agency, rais aliniambia angetaka kulete watu ya Raila kwa serikali, tukue wengi, tusaidiane, kila Mkenya ashiriki, na nikakubali. Itakuwaje tumelete watu watusaidie ndio Kenya yote isonge pamoja, alafu tunaanza kusema tufukuze wengine? Itakuwa ya kwamba hiyo maneno ya kuleta hawa haikuwa ya ukweli, ilikuwa kuleta hawa ndio tufukuze hawa. Kwa hivyo mimi ningesema vile rais aliniahidi ya kwamba tunalete hawa ndio tujumuishe Wakenya wote wajisikie wako part of the Kenya nation. Wale wamekuja kutoka kwa ODM na sisi tumekuwa kwa Kenya Kwanza, zote tuungane, tusukume maendeleo, tusukume maendeleo ya taifa la Kenya ndio tuweze kusaidia wananchi. Ndio siku tutarudi kwa wananchi mwaka wa 2027 tuko na kitu ya kusema.
Naibu wa Rais, unadhani mbona wanataka kukuondoa?
Mimi sielewi kwa sababu mimi sijaelezwa makosa na mtu yeyote. Ninasikia wakisema niko na ukabila.
Kwa sababu ati mimi natetea watu ya Mount Kenya. Mimi siku rais amenichukua nikuwe mgombea mwenza, tulikubaliana na yeye mambo mawili. Ya kwanza, nitamsaidia katika uongozi wake kama principal assistant. Na mambo ya Kenya yote nitamsaidia, na hivyo nimefanya. Mimi nakuwa chairman ya cabinet committee ya Kenya, mimi nafanya mambo ya kusimamia wafadhili wa kigeni, mimi nasimamia. Mambo ya kusimamia mambo ya ugatuzi, mimi nasimamia. Mambo ya kusimamia maofisi huru na Constitutional Commission, mimi naendelea. Mambo yote rais amenipatia ya mambo ya kukiwa na mafuriko mimi nasimamia, kukiwa na njaa mimi nasimamia, pahali popote akinituma ng'ambo mimi naenda. Hiyo ni mambo ya Kenya na tulikubaliana na mimi nafanya, na hakuna pahali ameniambia iko makosa.
No.
Na kama iko najua ataniambia.
Asante.
Lakini tukasikizana mambo ya pili.
Deputy President,
Mimi nikiwa pale, hii serikali iliundwa na maeneo, kamwambia hii watu ya Mlima Kenya nitakuwa mambo yao kwa serikali hilo naongoza, nachungulia na kutetea. Sasa kwa hiyo kazi ya kutetea watu ya Mlima Kenya ndio mimi naambiwa niko na ukabila, na mimi sioni nikitetea watu ya Mount Kenya imekuwa ukabila namna gani, kwa sababu siku tulikuwa tunatafuta kura, saa ile nilipewa deputy president, mnakumbuka, mimi niligawiwa pande hii ya Mount Kenya. Rais aliniwachia Mount Kenya nisukume, kwa sababu ndio pahali niko na ushawishi na ndio pahali nasikizwa. Na siku hiyo nikitafuta kura ya rais katika Mount Kenya na nikitembea huko kila siku, hakuna mtu alikuwa anasema niko na ukabila, kwa sababu ninaenda huko kila siku, ninaongea Kikuyu, ninaongea Kimeru. Kila mtu alikuwa anafurahi nikiongea Kikuyu, nikiongea Kimeru, nikishinda kwa mlima, nikisanya kura. Makosa iko wapi nikitembea mlimani? Makosa iko wapi nikichunga mambo ya watu wetu kama huyu Mwiti, kuhakikisha ya kwamba kama Koome ametoka huyu amepata? Iko makosa gani? Mimi sioni makosa yote nimefanya.
No.
Kwa sababu hakuna mtu hana kwao, na mimi sikusema kwa sababu natetea watu ya Mlima Kenya nasema wengine wanyimwe. Hapana, kila mtu anatetea watu wake, na wengine wanawatetea wale wa Western, wanatetea wale ya Kenya ni yetu zote, lakini mimi sioni makosa nafanya nikisema nitetee watu ya Mlima Kenya ama nikionekana kutembea huko.
Fair enough.
Deputy President, mulima nĩ makuthikĩrĩrĩtie. Tugacoka vuva 1992, 1997, mulima nokire gari, lakini twamenya ũguo kuma mwaka wa 2002 koretwe tukithii ndeberi kana general election tu vamwe na tugikorwo tu mwena wa thirikari, na tondu andu ma mulima ni matuthikiritie, ni mutino uriku ungikorwa urivo agakorwa ndeto ino turona ya Mount Kenya East na Mount Kenya West ni gukorwo igikira twitaga divide and rule kuri ira twitaga development agenda kuri mwiki wa kura wa mulima?
Ile swali umeuliza ndio ilifanya nikuje hapa Mount Kenya East. Mimi naona hatari mbele, sababu hizo siku unataja nilikuweko. Mimi nilikuwa kwa serikali ya Moi, na ile maneno ninaona ni ile ilikuweko wakati ya serikali ya Moi ya kugawanya mlima. Kulianzisha kampeni hapo ya kugawanya hii mlima na kikaunti, tukaanza kusikia siasa, oh, ya Kiambu walikuwa na rais mara mbili, watu ya Nyeri walikuwa na rais, sasa ni wakati ya Murang'a. Wengine wanasema sasa ni wakati ya Meru. Sasa hiyo siasa ndio nikaanza kusema hapana, na ndio uliona nilianza kampeni ya kusema mlima isigawanyike, kwa sababu niliona hatari. Umesema vizuri sana. Wakati ya Moi tuligawanywa vibaya na tulipata shida mingi sana, kwa sababu tulikaa kwa upinzani. Na ni vile umesema 1992 watu ya Murang'a wakasimamisha Kenneth Matiba, akapigiwa kura na watu ya Murang'a, watu ya Kiambu na watu ya Nairobi. Watu ya Nyeri wakasimamisha Mwai, akapigiwa kura na watu ya Laikipia, Nyeri, Kirinyaga, Embu, Meru, Tharaka Nithi. Kibaki akapata 1.1 million votes, Matiba akapata 1.4. Ukilinganisha hiyo inakuwa 2.5. Moi akapata 1.9. Tukaketi nje na tulikuwa na kura za kutosha kupata serikali, tukakaa nje. Saa hii nimeona hii mpango ya kugawanya Mount Kenya East na West, nimeona hiyo mpango ile ilikuwekwa wakati ya Moi na nimeiona vizuri sana, na ndio hiyo mpango. Na wacha niambie watu wetu wa Meru, Tharaka Nithi na Embu, Tukiangukia hiyo mtego, serikali mtakuwa mkionea, sababu tutaingia kwa hiyo mtego tena. Na unajua tangu 1997 tukaanguka mara ya pili, 2002 tukaerevuka, hatujagawanyika. Na ndio 2002 tukaingiza Mwai Kibaki, 2007 tukarudisha Mwai Kibaki, 2013 tukaingiza Uhuru Kenyatta, 2017 tukaingiza Uhuru Kenyatta, 2022 tukishikana tukapiga 87% kura za Mlima Kenya. Tukikubali kuingia kwa hiyo mtego, tugawanywe, tudanganywe, ati nyinyi ni East, nyinyi ni West, ati nyinyi mtembee pande yenu na nyinyi mtembee pande yenu, tutarudi pahali tulikuwa wakati ya Moi. Na hivyo mimi nataka kuambia watu wetu ya kwamba umoja ni nguvu. Kama ile maendeleo tunataka haifiki saa ile tumeungana kama mlima, na tukigawanyika, tutatoa wapi bargaining power ya kwenda kukaa kwa meza na kusema sisi tuko hapa? Kwa sababu mkiwa wengi mnakuwa na bargaining power. Kwa nini President William Ruto alinipatia kuwa deputy president? Kwa nini hakutoa pahali ingine? Alitoa hapa, alikuwa na haja na kura zetu. Hiyo ndio ukweli. Hangeniteua. Hakuniteua ati kwa sababu mimi ni mrefu, ni ongea Kizungu, hapana. Alipiga hesabu ya siasa, akaona ndio afaulu kama rais anahitaji kura za Mlima Kenya. Kutoka Mlima Kenya ndio watu ya Mlima Kenya wajue wako ndani ya hiyo serikali, wakienda kupiga kura wanajua wako ndani na wamesimamiwa, itakuwa sawa. Sasa tukigawanyika, tukue East and West, kwa hesabu ambayo itakuja mwaka tutakuwa wengine watajipanga bila sisi, kwa sababu sisi tuko pande hii, wengine iko pande hii. Kwa hivyo mimi nasema ya serikali kwa miaka ijayo tukae tukiwa kitu kimoja. Na mimi nikisikiza raia, kwa sababu nimewauliza jana, watu si hapa juu, lakini mwananchi wa kawaida, Mumeru, Mtharaka, Mwembu, Mbere, Munithi, wanaelewa maana ya umoja, maana ya kukaa tukiwa kitu kimoja. Isitoshe, historia yetu sisi ni watu moja. Hakuna siku tumegawanyika hata siku moja. Historia yetu ni sisi ni kitu kimoja, na Wameru na Wakikuyu na Waembu na Wambere na Watharaka tumekuwa kitu kimoja tangu zamani. Ni nini hii imekuja kusema sasa tugawanye? Ni nini imekuja hapa katikati kusema ati sasa tukosane, ati watu ya East waende kivyao, ati watu ya West waende kivyao? Nilisikia huyu mheshimiwa moja akisema, "Oh, tunataka tugawanyike kwa sababu Gachagua anaongea mambo ya kahawa, majani chai na maziwa, na Embu hakuna." Sasa nikauliza hiyo mjumbe, yeye anatembeaga wapi? Embu ndio iko majani chai ya kutosha huko Manyatta na Runyenjes. Kahawa ile nzuri sana iko Embu. Na sasa mimi nasikia mheshimiwa akipeana, aliulizwa kwa radio, kwa TV, kwa Citizen, akaulizwa, "Wewe, hii maneno ya kusema East itoke kwa West, what is the reason?" Na kwa sababu ni siasa tu, ni kitu hata hajafikiria. Akasema, "Bana, unajua sasa Gachagua tunataka mtu ingine ya kutuongelelesha mambo yetu, kwa sababu yeye anaongea mambo ya chai, mambo ya kahawa, mambo ya maziwa, na Mount Kenya East hakuna maziwa, hakuna chai, hakuna kahawa, iko dengu peke yake na kondoo. Sasa hapa Meru maziwa katika Kenya, Meru Dairy Farmers Cooperative Society inatoa 500,000 liters ya maziwa kila siku, ndio namba moja katika Kenya. Sasa ukisikia kiongozi amechaguliwa na watu akisema ati Mount Kenya East hakuna kahawa, hakuna majani chai, hakuna maziwa, na sasa huyu ndio kiongozi anataka kuambia watu ati kuna pahali anaweza waelekeza, na mwenyewe hata haelewi Mount Kenya East economy yake inakaa namna gani, because the economy ya Mount Kenya East is coffee, tea and milk, ikifuatiwa na miraa na muguka. Kutoka hapo tunaingia korosho na hizo vitu zingine, lakini the main cash crops ni hizo, na hiyo ndio ukweli ya uchumi ya Mount Kenya East.
Asante, asante sana.
Okay.
Okay.
Deputy President, maundu mamwe makoretwo makigwetwa ni vamwe na gukorwo ati obici yaku, andu amwe makoretwo makigwetwa na thiini wa obici yaku Na nĩ tuonete nginyagia andũ mai vakuvi nawe mũno makĩthitangwa gũkĩrĩkana nĩ magwatire kana nĩ mwagwatire mbaru mĩrũrũngano ĩno ya Gen Z. Maybe no wĩre andũ kavinda gaka nĩ mwagwatire mbaru mĩrũrũngano ĩno ya Gen Z, ofisi yaku ya Deputy President?
Mimi ningetaka kuuliza watu waheshimu wa Kenya. Mambo ya Gen Z hakuna mtu ajui pahali ilitoka. Ilitoka kwa sababu ya finance bill. Hizi demonstration ilikuwa katika 35 counties in Kenya, na ni mambo ilijitokeza kwa sababu ya hasira ya wananchi. Hata nyinyi mnaishi hapa na wananchi mnajua ni kitu ilikuwa spontaneous. Lakini wale ambaye wanataka kunipiga wananitafutia makosa, makosa kubwa ile tataka watu wanichukie. Hasa hiyo ilikuwa nalenga watu ya Rift Valley. Watu ya Rift Valley kwa sababu wananipenda, raia ya kawaida. Walikuwa nauliza kwa nini Riggy G anahangaishwa na kupigwa na alitusaidia na ni muungwana, ni mtu mzuri. Sasa lazima kungetafutwa kitu ya kuumiza hao roho ya kwamba ati mimi na ofisi yangu tulishiriki katika maneno ya hiyo migomo. Mimi ni naibu wa rais, ninawezaje kupinga ile serikali ambayo niko ndani yake? Number 2, wapi ushahidi? Sasa tulikuwa kabla hatujachaguliwa tulikuwa na hiyo tabia, na hiyo ndio shida ilikuwa na akina Bwana Kinoti, mambo ya kuwekelea watu makesi ya uongo kwa sababu ya siasa. Mimi na rais tukaahidi wa Kenya ya kwamba tukichaguliwa hatutarudia tena kutumia vitengo vya upelelezi kueneza siasa. Mimi mwenyewe nilifunguliwa mashtaka ya uongo nikiwa mbunge wa Mathira, na ilikuja kuondolewa saa ile tumeingia, wakaenda kotini wenyewe wakaswear affidavit kusema hakukuwa na ushahidi, ilikuwa ni mambo ya kusindikishwa, wanifungulia mashtaka ya uongo. Kuna watu wamekuwa wakijaribu kuhujumu maofisa karibu na mimi ndio wanipake mimi matope. Kama watu ya Gen Z ni warega.